Maisha ni zawadi kutoka kwa Mungu, jifunze kuyafurahia na kuyapenda. Kabla hujaanza kutukana na mdomo wako au kuongea mabaya kuhusu mtu au kutumia maneno mabaya au kutukana matusi, kumbuka kuna watu ambao ni mabubu ambao hawajawahi kuongea hata neno moja la shukrani kwa Mungu kwa sababu wao ni mabubu. Wanatamani wapate mdomo kama wa kwako ili waweze kumwambia Mungu asante. Kuna watu ambao maisha yao wanalalamika kila siku. Lakini kumbuka haya maisha ya kulalamika, kuna watu ambao walitamani hata wayaishi hayo ya kulalamika, lakini walikufa mapema, hawakuweza kuishi kama wewe unavyoishi. Wewe unalalamika watoto wako wanakusumbua. Kuna mtu ambaye hana watoto kabisa, ni tasa, ni barren, hana uwezo wa kuzaa. Lakini wewe unalalamika kwamba watoto ni wasumbufu, wanachafua, sijui na nini, sitaki watoto kabisa. Lakini kuna ambaye anatamani hata awe na mtoto. Hata mwingine anasema hata nikizaa tu, hata akifa tu, nijulikane nishawahi kuzaa. Kwa hiyo kabla hujaanza kulalamika kuhusu watoto wako, tambua kwamba kuna mama pale, kuna mwanaume pale anamlilia Mungu aweze kupata mtoto. Kabla hujaanza kutukana kwamba nyumba yako ni chafu, haijadekiwa, sijui na nini, kumbuka kuna watu ambao hawana hata nyumba, wanalala kule Kariakoo, pengine kule kwenye maboksi, wako tu kule, hawana hata nyumba. Lakini wewe una nyumba, lakini unalalamika kwamba haijadekiwa vizuri, unatukana, unaongea vibaya. Kumbuka wewe unalalamika kwamba chakula hakina testi, wewe sijui hakijapikwa vizuri. Shukuru hata wewe una hicho chakula. Kuna watu ambao hawana chakula kabisa na hata maji kabisa hawana, lakini wewe una chakula afu unalalamika huna testi. Wewe unalalamika mume wako hajakununulia viatu, hujanunuliwa sijui kanga, sijui hujanunuliwa sijui kitenge, sijui cha wax, sijui vitu gani, unalilia viatu. Kuna watu ambao hawana miguu. Kumbuka hayo yote hayo. Wewe unalalamika kazi yako ni mbaya. Kuna watu hawana kazi, wanatamani hata wawe na kazi kama hata ya kwako. Wewe unalalamika unaendesha umbali mrefu kwenda kazini. Kumbuka kuna umbali huo unaoendesha, kuna watu wanatembea kwa miguu mpaka kazini bila hata kupanda gari lolote. Lakini wewe unalalamika kwamba umedrive long distance. Unalalamika. Jifunze kufurahia maisha. Maisha usipokujifunza kuridhika, utakuwa ni mtu wa kulalamika mpaka unaingia kaburini. Maisha ni zawadi kutoka kwa Mungu. Tujitahidi, tupambane. Kila unachokipata kuwa na moyo wa shukrani. Kabla hujaanza kumhukumu mwenzako na kurusha mawe juu yake, kumbuka kila mtu ana dhambi. Kila mtu anapambana na hali yake. Kwa hiyo jifunze kuwa mtu wa kumshukuru Mungu, kuwa pia mtu wa kuwahurumia wengine pamoja na dhambi zao. Usiwe mtu wa kuhukumu tu. Tambua hata wewe pia una dhambi zako. Kabla hujaanza kumhukumu mtu, tambua pia una dhambi zako. Maisha ni zawadi, ishi na watu vizuri, ishi vizuri, punguza malalamiko, ongeza shukrani. Nakutakia siku njema.